Uwanja mkongwe, uwanja ambao umefunguliwa 1990 na alikuwa rais wa awamu ya pili Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Mpaka hivi sasa katika nafasi ya tatu michezo 11 wakishinda michezo 8, sare 2 na kupoteza mchezo mmoja uliocheza katika uwanja wa Jamhuri pale Dodoma. Lakini ukitazama picha ni salamu zikiendelea kwa pande zote mbili, mchezo wa alama tatu pengine ama sare. Tabora, Noble John langoni, Andy Bikoko. Mabadiliko ya wachezaji watano kwa Simba, Ayub Black Red langoni, Chamalon leo anacheza na Kenneth Wilson Juma. Kawaida mechi inapoanza huwa anasimama, na ndivyo ambavyo kabumbu inaanza katika dimba la Ali Hassan Mwinyi. Tabora, karibu sana TABORA UNITED dhidi ya Simba. Ahlan wa sahlan fi maratan ukhra, ahlan wa sahlan Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, popote pale ulipo, karibu sana uweze kuyapata matangazo mubashara kutoka kanda ya Ziwa, na hapa ni Tabora. Pa Job Omar jaribu kucheza sasa, Kibu Dennis Prosper jaribu kuingia ndani ya Kinaji Musa, bado nafasi Kibu Dennis, mpira unakwenda nje. Ni miongoni mwa jaribio la kwanza ambao Simba wanafanya kupitia kwa Kibu Dennis Prosper, mpira wake umekwenda nje. Pa Omar Job, Pa Omar amekataliwa kirahisi, mali bado iko kwa Simba. Chama Job tena, Saido Ntibazonkiza imekula nguzi, imekwenda nje na anatabasamu vile vile. Saido Ntibazonkiza alianza kwa Saido Ntibazonkiza, alikwenda kuchagua tu upande ule ambako yupo mlinda mlango Noble John, ikaenda kula nguzo, mpira umekwenda nje. Almanusura katika lango la Tabora. Jumla ya mchezo huu mpaka hivi sasa foul mara 9. Chama weka mpira moja ndani sasa huko, Pa Omar Job amesimama na ametulia na watazama wana Tabora. Pa Omar Job bao lake la kwanza ndani ya klabu ya Simba, mechi yake ya pili katika NBC Premier League. Upande wa kushoto mpira umeenda kwenye net na kuwatanguliza Simba. Miongoni mwa magoli mazuri ya vichwa wanafungwa na mfungaji wenyewe ni Pa Omar Job akiandika ukurasa wake wa mabao katika NBC Premier League. Kibu lakini hey. Mwamuzi msaidizi nambari 2 naye ameenda chini kidogo. Hiyo hapo tazama, Said Bati alikuwa anakucheza mpira na Kibu Dennis akaenda kwenye bango lile. Haya, amepoteza, amechukua Chama. Chama Clatous, Chama, Chama, Chama Clatous, Chama, Chama, wanapoteza Simba. Kanouté mpira unababatiza. Hi. Chama alifika kabisa jikoni. Nafasi nyingine walicheza cheza wao katika eneo la hatari Tabora, akaumiliki Clatous Chota Chama, Luriosh Eriti akapita patupu. Nafasi ya wazi mno, wanapoteza Simba. 13 ambao wamecheza Tabora pamoja na Shafi Maulid. Cheza mpira, kamata mlinda mlango Ayub. Kibu Dennis Prosper anajaribu kujichimbia, Kibu anapita lakini mpira unakuwa akwenda kucheza na uondosha kwenye hatari. Andy Bikoko, Shomari Salum Kapombe inacheza la hadaf tani Nadi Simba Sports Club la pili anafungwa Noble John. Noble John anafungwa, mashabiki wa Simba akamwangalia yuko wapi Noble John, akaenda kuweka mpira la kulia kwake. Nyavu ama zile net za Tabora zinatikisika tena kwa mara ya pili na kuandika bao la pili. Chama, oh, la haula wala quwwata. Chama, Chama wamekataa Tabora. Sadio Kanouté, mwamuzi anasema ni foul. Chama anachokifanya Chama katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, tazama alivyomchungulia akampita. Oh, la haula, akapita tena Chama. Said Bati amekuwa na akili ndefu na kwenda kukaa katika lango na kunusuru yale mauzauza. Najim Musa kaenda kubutua ule mpira, Najim ameinama chini, Goran Kopunovic.
Dakika 45 zimekamilika. Filimbi ya mwamuzi Ali Mnyupe kutoka Morogoro zikiashiria sasa ruksa kwenda kupumzika. Wanaume 11 toka kila upande. Watu jinsi ambavyo wanapenda boli, wanapenda kabumbu. Mwamuzi Ali Mnyupe kutoka Morogoro, mji kasoro bahari, anatoa ruksa ya kwanza dakika 45 za kipindi cha pili. Mchezo kati ya Tabora dhidi ya Simba Sports Club katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi hapa Tabora. Tabora United na kadi fair play ya kuificha Shemalon, kaona hata teo bwana, uchukue silaha yako. Mwamuzi Ali Mnyupe, sajili mpya wa Simba huo. Kuna mtu ameandika mtu jina, anapewa kadi ya njano, anapewa kadi ya njano, anapewa kadi ya njano wakati kwenda kucheza ule mpira na Shomari Salum Kapombe. Saidi Ntibazonkiza weka kona moja ndani, unamtoka mlinda mlango, wanaondosha Tabora. Chama Sadio Kanuti, nafasi, bao la tatu! Yes! Shamalon, Shamalon Fondo, Fondoh Che Malone anatabasamu vile vile, anamwambia jamani, mimi pia naweza nikafunga. Yes! Ukaondoshwa, hukwenda mbali. Chama akauweka kwa Shemalon, ulikuwa kama una moto hivi kwa Noble John, mpira ukapita pale pale alipo. Bao la tatu wanaruhusu vijana wa Goran Kopunovic, na kadi ya njano inatoka. Loli Hoshi Eritie, kadi ya njano. Simba sasa kama wamekula ndimu. Mohamed Hussein alipoka mpira ule, lakini pasi yake ilikwenda kwa Lolioti, alijaribu kucheza Saido Ntibazonkiza Eritie. Daudi Milando anakwenda kucheza nafasi tena. Athman Abbas wakama walijisahau visimba. Athman alitoka, ambaye ameshika kibendera Francis Liwa kutoka Mbeya. Fred Michael Koblan. Fred kamzunguka mtu, Fred Koblan. Freddy, bao la nne kwa Simba Sports Club. Fred akicheza mechi ya pili akifunga bao lake la kwanza katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora, anawafungia Simba bao la nne. Michael hiyo hapo, tazama, amepita ama umepita alipo mlinda mlango Noble John, alimzunguka Eritie Lulu Hoshi akapeleka ule mpira katika nguzo pembeni tu na kuandika bao la nne kwa Simba. Usalama unakwenda vyema. Afande Hamis Fijo yuko hapo. Mohamed Hussein. Hatimaye safari ya dakika 90 zinamalizika katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora. Ni Simba Sports Club wakiwa wanachukua alama 6 katika michezo ya miwili ya hivi karibuni. Ulikuwa nami kwa dakika zote 90 za mchezo huu kutoka katika dimba la Ali Hassan Mwinyi hapa Tabora. Ulama It's Kudelea full time, Tabora United 0 Simba Sports Club 4. Kwaheri.